Tunalibariki jina lako. Asante kwa neema yako ambayo Mungu imekupendeza. Ni muda mzuri tunakwenda kusikia neno lako. Tunalika nguvu zako, tunalika uwepo wako. Ee Mungu mfalme wa amani, kamfunike mtumishi wako anayekwenda kusimama katika madhabahu hii kwa ajili ya kunena neno lako lenye uzima ambalo Bwana majeshi umelikusudia masikio yetu ya ndani, masikio yetu ya rohoni yaweze kusikia neno hili, ili kwamba kupitia neno hili Mungu mtu mmoja ambaye umekusudia akapate kupona na kuelewa. Yesu, tuko tayari kwa ajili ya kuonywa, kupona na kufundishwa. Yesu Mungu, tuko tayari, tunanyosha mikono yetu juu kwa maana ya kusalenda kwako. Yesu, tunaalika nguvu zako mahala hapa. Kila roho zote ziletazo kung'oa, kuiba neno lako tunalikataa katika jina la Yesu Kristo. Tunazikataa kwa damu ya Yesu Kristo. Nyosha mkono wako e Mungu, tusaidie. Tuko tayari kufundishwa, tuko tayari kuelekezwa, tuko tayari kukemewa, tuko tayari kuonywa kupitia neno lako la uzima. Kwa jina lako Yesu Kristo tumeomba ya yote tukishukuru kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Karibu mtumishi wa Mungu uliyekusudiwa kusimama katika madhabahu hii.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tulipata muda mzuri tena ili kusoma maneno ya Mungu na kufundishana maneno ya Mungu. Mungu atubariki sana. Hizi ni siku zetu nzuri, Mungu anatupenda. Tuzidi kuzungumza maneno ya Mungu, tupate nafasi kwa watumishi wa Mungu. Mungu awabariki mchungaji pamoja na askofu na wengine watumishi wote. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu Mungu anatupenda. Na tunachokifanya tunafanya kwa sababu ya Mungu wetu. Hatufanyi kwa sababu ya watu. Tunafanya kwa sababu ya Mungu. Na Mungu alituitia jambo moja, tuzidi kufanya vizuri ili siku moja akatulipe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwanadamu atakayetulipa, tutalipwa tu na Mungu. Niliwaambia kama katika maisha ya mwanadamu ni vitu vitatu Mungu anaweka mbele yako. Anaweka kitu ya kwanza kutubu dhambi, ukimaliza kutubu dhambi anza kumtumikia, na kitu ya tatu uanze kumtolea. Si kuokoka tu, si kutubu tu. Unaokoka, unaanza tumika, unaanza kumtolea, kutafuta ufalme wa mbinguni kwa nguvu. Hayo ndiyo maneno Mungu anaweka mbele zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tutafungua maneno ya Mungu, tuchukue vitabu. Karibu mchukue vitabu, watumishi wa Mungu wapo. Babangu, chukua Biblia yako, tunafungua neno la Mungu. Sijui sasa ile maneno yetu iko kungapi hapa? Ndio iko kwa Ayubu. Huku juu. Hagai. Hiyo hapo. Hagai na Isaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko tunaanzia kwa mambo yetu ya maombi. Ili tuelewe tunachokifanya. Tunasoma Hagai 1:20, 1:2 mpaka 8. Kitabu cha Hagai 1:2, 1 mstari wa 2 na kuishia mstari wa 8. Hagai unajua tu huko. Biblia inasema je baba?
Hagai sura ya kwanza mstari wa 2 hadi wa 8, neno la Mungu linasema, Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati upasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika?
Mungu atusamehe. Mungu atusamehe. Tutasoma baba. Unajua maneno yako hapo. Ndio niko nawafundisha.
Na wazungu. Endelea kusoma baba.
Naendelea mstari wa 5.
Nasema nini?
Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi. Mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka.
Uliotoboka wakati haujui kutoa. Kama wewe si mtoaji, ukigusa pesa zinapelea, ukilima shamba linaisha, kwa sababu hautoi. Unanielewa? Mimi naombaga Mungu hivi, wale wenyewe na roho ngumu yenyewe hawatoaki, uwanyang'anye, twende wape wale wanaotoa. Ndio inakuwa maombi yangu, wanyang'anye wale wenyewe hawatoaki, wape wale wanaotoa, kwa sababu akikupa pesa utoi. Mjane atalala njaa, yatima atalala njaa, mchungaji atalala njaa, kanisa hazitajengwa. Kwa sababu gani? Wewe hautoi. Wampe yule anayetoa. Na Mungu kupana anaangaliaga moyo. Nikimpa huyu ana roho ngumu kama ya shetani, nikimpa huyu ana roho ya wazimu, nikimpa anakuja angalau huyu yeye, nikimpa hata kidogo anaanza kufanya kazi yangu. Hiyo ndio Mungu anapenda. Tuwe tunajua kumtumikia Mungu kwa njia ya utoaji. Tumeokoka, tumetubu dhambi, inayobidi sasa ni kutoa mpaka tuhakikishe mambo yanaenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Umeishia mnane bado.
Bado tunaendelea mstari wa 7.
Mstari wa 7 inasema nini?
Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu,
Bwana wa majeshi anasema hivi, mtafakari njia zenu, mwende milimani, mukate miti, tujenge kanisa la kisasa.
pandeni milimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana.
Amen. Mwende wapi?
Milimani.
Tufanye nini?
Kate miti.
Tukate miti, tujenge nyumba nzuri, naye Yesu, naye Mungu atafurahia. Hili jambo tutaliacha tukalipita, na Jumapili tutalisoma hili hapa. Mtu msomaji huwa naikumbuka tu. Jumapili tena kama hili nimekisahau nikienda na mambo yangu mengine, tunalileta. Unaniambia lile jambo liko hapa. Hii ndio maneno watumishi wanapaswa kufundisha kanisa. Kanisa linapaswa kujua kumtolea Mungu, kujenga majengo, kubeba watumishi wa Mungu, kusaidia injili ya Bwana, wajue kama huyu iko kwenye huduma ya Mungu nzuri, tumubebe. Bwana Yesu asifiwe. Ili afanye vizuri. Amen. Sasa katika kitabu cha Yeremia wanasema hivi, kama ndio hitaji la pili, wanasema Mungu asimame na makanisa yetu yote kuwa na vyombo vya kisasa, na kila kitu cha kisasa. Vitu vya zamani tupa kule jalalani, kachome moto, tunaenda na vitu vya kisasa. Ni hatari, vyombo vya kisasa. Aone kama hawa wana mawazo mazuri. Mungu asaidie kanisa zetu zote ziwe na vyombo vya kisasa. Aha, kuhubiri Injili, kuendesha ibada. Bila vyombo vya kisasa hao watatuletea haya mic. Mungu awabariki. Tunaona kama mic hazififii, hazilii, hazizimi. Kuna kwenye tulienda na mchungaji, tulikuwa tunapanda sehemu na kidogo umaiki unalia, unazima, anaenda kufanya fanya hivi. Mama huyu dada si uliona? Lakini tangia nimesimama niko nahubiri, sijasikia maiki inazima. Hiyo ndio kazi ya watakatifu. Mnaona kenye akiendi mnakifanya. Mnaona hiki hakiko sawa, kifanya hawajakwambia. Kwa sababu unapofanya unafanya kwa Bwana, si kwa sababu ya mtu. Amen. Haujui vitabu viko vingi. Usome ukimaliza ndio utakuja kujua kitabu hiki kinatuma nasema fanya kabla hawajakwambia, wakute viko pale. Aha. Tunasema tumemaliza hii.
Hiyo imeisha.
Tunaenda sasa Nehemia 2.
Nehemia sura ya 2.
Sura ya 2 mstari wa 17 mpaka 18 mpaka 20. Hii inaenda mbali.
Neno la Mungu linasema, kisha nikawaambia,
Kisha akawaambia,
mnaona hali hii dhaifu tulionayo, jinsi Yerusalemu ulivyo hali ya ukiwa na malango yake yalivyoteketezwa.
Na maneno ya mfalme aliyoniambia. Nayo wakasema, haya, na tuondoke tukajenge. Basi wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema.
Tuondokeni na tukajenge. Wakaitia mikono yao nguvu. Nilikwambia hivi, ile verse inayosema 12:12 inasema nini? Inasema nini? Nikisema 12:12 maana yake bila mkumbuke. Itieni mikono yenu nguvu. Ile verse ya 12:12 ungesema inasema nini? Inyosheni mikono yenu inayokunjamana, muinyoshe. Si ya Waebrania ndio tulisoma hiyo kitabu. Muwe mnashikilia manani. Tunaona inafanana na hii verse yenyewe wameweka hapa. Itieni mikono nguvu. Hakuna mtu atakuja kuwajengea kanisa la Bunda. Kila watu wanapambana na mambo yao. Kila watu na mambo yao. Wanasema hivi PC mwaka majengo ya kisasa. Kama utalialia watakuchangia, hakuna kuchangiana. Mpambane nyinyi wenyewe PC hapa Bunda. Bwana Yesu asifiwe. Na cha pili, ninyi hamna upendo kama sisi. Amen. Sisi tunakuwa na upendo. Kama misheni inajenga, kama misheni inajenga, matawi yote yatakuwa yanaleta pesa ya kujenga. Matawi yote wanaikatia pesa. Sasa ninyi hamna hiyo. Kama sisi misheni yote yenyewe ilizaa makanisa zote za Kongo, hiyo misheni mikubwa inajenga. Yaani misheni yote itakuwa inapeleka pesa kujenga kanisa. Sijui kama ninyi mnafanya hiyo. Wanaambia misheni fulani kiango hiki, misheni fulani kiango hiki, wanazunguka, wanamaliza. Wakimaliza tena wanapita mwa ile misheni ili jenge ile misheni mikubwa. Tunaelewana? Sasa ninyi wanawaambia hii mwaka ni wa kujenga majengo ya kisasa na vyombo ya kisasa. Mtakoma hii mwaka, mtalia sana. Mkisikia utoboki kuna muda mnalia. Sasa ndio mambo haya sasa. Mngali mnalialia. Mnalia kwa pesa imewashinda miaka miwili hii. Mungekuwa mmetoa haya yote, mengine angekuja mshaanzisha. Sasa hapa mko vitu vingapi vinawalemea? Vitatu. Pesa inawalemea, nini ingine? Kanisa inawalemea, ingine na vyombo vya kisasa. Hapa hatujaona kitari kwenye wachungaji wake cha kisasa. Tunaona tu mic, lakini vitari vya kisasa hatuvioni. Unaona? Sasa kuna vitu na bado manyumba za wachungaji. Bado mchungaji kule askofu anajenga, hamjamaliza, mshamaliza kumfunikia na kumaliza vyote. Bado kule kwenye nalala kwa mchungaji Jemima, niko nalala bako wanatoboa chini, vumbi natoka. Sijui yenyewe itakuwa inatoboka nyumba. Nakwambia ni hatari. Na wale nyumba mnaona udongo unatoka pale. Ambia mama mchungaji, mbona hapa kunatoboka udongo kuna wanachimbua huku chini. Nyumba inaanza choka. Huko kama mtakoma hii mwaka Mungu wangu. Mungu atusamehe. Watu watalia Mungu, watu wa makanisani, Yesu wangu. Uwasamehe tu. Nini? Na vyombo Mungu wangu. Mbona kama kuna mambo makubwa mtafanya tu. Ndio hakuna mtu atakuja kuwafanyia. Mtang'ang'ana tu mpaka kieleweke. Mtapambana zile ng'ombe zenu mtauza tu. Hii kanisa la Bwana lijengwe nyumba za watumishi ziwe nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Twende baba, endelea kusoma.
Lakini waliposikia Sanbalati Muhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni na Geshemu Mwarabu walicheka wakatudharau, wakasema, ni nini neno hili mnalofanya?
Ndio. Ndio.
Je, mtaasi ninyi juu ya mfalme? Ndipo nikawajibu nikawaambia, Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha. Kwa hiyo sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga, lakini ninyi hamna sehemu wala haki wala kumbukumbu katika Yerusalemu.
Amen. Hicho kitabu kinafuatana na hitaji lake liko hapa. Tunaenda kitabu cha Isaya 43:3 mstari wa mpaka 6. 43:3 mpaka 6. Banasema hivi, msikilize hapa. Mungu asimame, Mungu asimame na makanisa yetu kuwa na magari kurahisisha injili.
Bila pesa. Bwana Yesu asifiwe. Wasikudanganye. Hapa chini wanasema Mungu atufungulie milango ya fedha kwa ajili ya ujenzi, upatikanaji wa vyombo. Alete pesa. Mimi hapa siwezi nikahubiri bila pesa. Bwana Yesu asifiwe. Maliza kusoma mtumishi.
Isaya 43 mstari wa 3 hadi 6, neno la Mungu linasema, maana mimi ni Bwana Mungu wako,
Mimi ni Bwana Mungu wako.
Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako.
Ndio.
Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako.
Amekutoa wewe katika dhambi, hauko tena Misri. Sisi ametutoa katika mikono ya shetani.
Nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakusanya toka magharibi. Nitaiambia kaskazi, toa, nayo kusi, usizuie. Waleteni wana wangu kutoka mbali na binti zangu kutoka miisho ya dunia.
Amina. Unapomtumikia Mungu, unapojitoa, mtoto wako alikuwa mlevi, mtoto wako alikuwa mzinzi, Mungu anamleta. Mungu hawezi akaacha mtakatifu watoto wake wahangaike. Hata umeomba, kuna muda wa Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna muda wewe utakuwa huko tena duniani, ule mtoto anabaki anaokoka. Haujui mipango ya Mungu. Acha kulia tu, wewe endelea kumuombea. Mimi tuko na mama mmoja ashafariki, alitumika miaka 25. Miaka 25. Huyo mama alipokea Roho Mtakatifu. Mungu akaanza kumtumia. Akafika miaka anahudumia kanisa, anahudumia watu. Akafika miaka Mungu anamwambia wewe inabidi ule, lakini hautaenda chooni. Nifuate vizuri. Huyo mama anaitwa Mama Mariamu. Alikuwa mtumishi wa Mungu, alianza mtumikia Mungu, akawa mlemavu wa miguu. Alipokuwa mlemavu wa miguu, wapeleke nje, arudi, walalishe, wapeleke chooni. Ikawa siku moja akapelekwa chooni saa 6 usiku. Mume wake anaambia mume wake nasikia choo. Mume akamnyanyua kwa sababu mlemavu wa miguu. Akamnyanyua akamfikisha porini. Akamwambia ubaki sasa hapo unajisaidia. Ilikuwa wakati huo watu hawana huko vijijini. Hawana choo hii ya nani. Kwa macho tu za ndani tu za nje tu. Akamwambia ujisaidie, ukimaliza nitakuja sasa nikuchukue. Akakaa pale. Mume aliporudi nyumbani ndani akasinzia. Akasahau. Mvua ikamnyeshea na mavi karibu yake na mvua. Akalowana. Mume akaja akashtuka. Akakuta iko kitandani. Yeye, nimeacha mzee kule porini.
Baba, kuna watu wawili, mimi wifi yangu mwenyewe wa pili mtumbo ya mama yangu, wa pili mtumbo ya mama yangu, mume wake wa pili, yeye alifika kule akamuona, akaniambia, dada, tulifika baharini, tuko tunatembea tunaenda kwa mama Maria, tunaenda tafuta mtoto. Tukafika kubahari, wanavua ndagaa za zile za Kigoma, juu tunapakana na Tanganyika. Tukaona ndagaa nzuri za mbichi. Dadangu akasema hivi, wifi yangu akaambia mwenzake, hey, unaona ndagaa nzuri, Mungu wangu, kula na kaugali kamoto moto. Akasema nzuri kweli. Wakaenda wakafika kule wakakaa, wengine walikuwa wanakaa wengi wengi, wanaume wanawake wako wengi. Sasa namna alirudi kule, watumishi wakakuja, akamwambia hivi, kuna wageni wapo, muite wageni wote. Kuna wamama wawili walikuja njia moja, kuna wengine wageni, mlete wale wageni wote. Wakafika wanakaa, wifi yangu akaniambia tulikaa hivi, akasema hivi, hao wamama wawili muwape ugali na ndagaa za mbichi. Nakwambia ni hatari. Wakainama wakasikia aibu. Walifika bandarini wakakuta ndagaa, wakasikia kuzitamani. Muwapo wa mbichi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna karama ziko. Mwingine mama naye alikuwa chooni. Yeye mle chooni hamna hizi nani za kujisaidia. Ameangalia maji hamna. Ameangalia, mbona hizi nani za kujisaidia zile makaratasi haziko. Akawa anaona, akaambia mtumishi. Akaambia wewe uko mlangoni, ita mtumishi wa chooni. Akamwita, wewe peleka makaratasi za chooni ku choo fulani, choo namba fulani, upitishe dirishani hivi, mwenye iko mle ataiona, anakosa makaratasi ya chooni. Mungu anaongea live. Ninyi wa Tanzania tukiwaambia Mungu anaongea mnaona kama ni muujiza. Bwana unawaza kama ni Mungu anatembea hivi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hii vita ya Kabila na Mobutu ndio alikufia Rwanda. Mkukimbia akakutana na hapo kuvuka Rwanda na Kongo, wakawapiga, wakakuta wanaua watu 70. Wakakuta wanaua watu 70, waliua 50 iliuawa hapo hapo, wengine wakauawa pembeni hapo hapo karibu na mpakani, wakaua watoto wake watatu live anaona. Anasema tunaondoka, hii ndio njia tunaondoka nayo. Wewe uko unafikisha unaona hii. Lakini watu walikuwa wanasema mama tunafanyaje? Nasema saa inafika. Mimi mama sitaki kwenda ng'ambo. Mungu anasema utaenda, utaondoka na mimi wataondoka, mwanze kutengeneza. Wewe utabaki Rwanda, utalinda wale watabaki. Watu wote walioambiwa na saa inaenea, aliye na deni ya mtu aanze kuambia mwenzake amsamehe ili aende vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kukumbuka kama ulikuwa na mang'ombe, hakuna kukumbuka ulikuwa na majumba. Amen. Watu wanamtumikia Mungu kwa njia tofauti. Hiyo miaka 12 ilipoisha, wale watumishi alikuwa anaomba, akiomba watumishi walikuwa wanaleta mang'ombe, wa mambuzi, kila anachoka na wachungaji, mimi nitabeba hiki. Sasa wakichinja ng'ombe, hao watumishi wengine wa roho mbaya wakawaza hivi, ikiwa ni mboga nzuri ama nyama wanapelekea mama Mariamu. Mungu akamwambia hutakula tena, tumbo lako nalifunga, hautakula, hautakunywa, utaishi. Kwa nini Mungu? Angalia, wanaanza kusema wewe unakula vya mzuri, wewe wanakula vya mboga mboga. Waachie wao wanakula. Akafunga tumbo miaka 25. Hali hanywi, haogi, hachafuki, na anazaa, akichukua mimba, mimba inakuwa, inakuwa, anazaa hakuna damu. Watumishi watakuja kutana kitoto kiko hapo kwenye manguo, malaika ameshasafisha. Ni kunyanyua tu.
Na nimeshaambiwa ni Mkristo. Hii ndoa Mungu anahesabu. Aoe huyu huyu umbarikie, asema hapana, na mimi wazee wa kanisa. Sasa nimesha tu nenda akapita, kaniwapishwa. Hapana, kaoa. Kaenda kaoa mwingine mwanamke, wakambarikia kanisani, mali akaishi. Ule mchungaji aliokoka akafika kwa mama Mariamu. Angali kule anakuja, anaingia, mama anasema hivi, kuna mchungaji anaingia, lakini ni mchungaji wa duniani, mbingu haipo. Ni nani? Baba wewe. Tunaona wachungaji hawaitikaki hivi. Wewe mama, una mapepo. Walisema unaonaga una. Akamwambia baba, kuna wanawake wawili.